Haleluya. Ya shule na Mungu, shule na Mungu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, nazungumza kwa ufupi sana, kwa ufupi sana nazungumza, lakini Ijumaa nitazungumza, nitafundisha kwa kina, utapata mambo ya kukusaidia sana. Ujumbe wangu ambao nitaendelea nao ni Mungu husema. Mungu anasema, Mungu huzungumza. Sema Mungu huzungumza. Mungu husema. Mungu huongea. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 4 hadi mstari wa 11. Tufuatane pale vizuri. Mungu anazungumza. Alizungumza, anazungumza na ataendelea kuzungumza. Mambo ya Nyakati 20:1 hadi mstari wa 19. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari. Tazama, wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Mkononi mwako mna uweza na nguvu, na asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao waliokaa humo wamekujengea patakatifu pa jina lako huku wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amon na Moabu na wana wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yao ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao Na wake zao na watoto wao. Ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupambia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Wakohathi na wa wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Na useme amen. Sema amen. Mchana wa leo nataka nikupe utangulizi kidogo ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayesema. Hello? Hello? Tunamwabudu Mungu ambaye si bubu, ni Mungu anayezungumza, anasema. Tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ukiendelea mstari wa kwanza hadi mstari wa 29, Biblia imeeleza kama mara tisa, mstari wa pili mpaka mstari wa 29 imeeleza mara tisa. Nilivyojaribu kuangalia, Biblia inasema Mungu akasema. Haleluya, haleluya. Mungu akasema. Kwenye bustani ya Edeni Mungu alisema, alizungumza. Alizungumza na Adam na Hawa, alizungumza, aliongea na nyoka, aliongea na Kaini. Pamoja kwamba Kaini alikuwa amefanya dhambi, ameua, lakini bado Mungu alizungumza naye. Haleluya, haleluya. Mungu anazungumza. Alizungumza na watu ambao ni wa kawaida tu katika Biblia, watu wa kawaida, watu wa kawaida. Alizungumza na wenye dhambi. Anazungumza na Kaini akiwa ameua. Alizungumza na nyoka. Alizungumza na Nuhu, akazungumza, akasema. Ukifuatilia tena aliongea na Ibrahimu. Walikuwa ni watu wa kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamekuwa watu wakuu wakina Ibrahimu baada ya kuwa Mungu amezungumza nao. Kabla ya hapo walikuwa ni watu wa kawaida. Aliongea na Gideon. Gideon anatokewa na Mungu. Gideon alikuwa ni mtu wa kawaida tu, kama wewe ulivyo mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa kawaida.
ambao hata katika jamii hauna heshima yoyote, watu wamekudharau, hata wewe mwenyewe umejidharau, unajiona ni mtu wa kawaida. Unasema ni nani anayeweza kuzungumza na mimi? Kuna watu hata kuzungumza na wewe hawako tayari kuzungumza na wewe. Wanasema ana nini huyu mpaka niongee naye? Ana kitu gani nikiongea naye? Ni faida gani nitaipata kwa kuzungumza naye? Kwani amekudharau, amekuwa na ufai, kwani ni mtu wa kawaida. Wanadamu wanaweza wakaacha kuzungumza na wewe kwa sababu ya vile walivyokudharau, lakini nazo habari njema mchana wa leo, Mungu anazungumza. Nasema Mungu anaongea katika jina la Yesu. Nasema Mungu anaongea katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na baada ya hapa nataka nikutangazie, tegemea kusikia sauti ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Mithali 29 mstari wa 18. Biblia nyingine inasema pasipo neno la Bwana, pasipo maelekezo ya kiungu, watu wanaangamia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekuja kukuambia Mungu unayemtumikia, Mungu unayemfuata, haijalishi ukoje, haijalishi watu wanakuonaje, lakini Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Sema amen. Sema amen. Waliokuja kuwa watu wakuu wa kina Ibrahimu. Ibrahimu anatokewa mara ya kwanza akiwa pale Mesopotamia. Anatokewa mara ya kwanza, Mungu anamtokea wakati Ibrahimu yuko pale, baba yake amekufa, mzee Tera amekufa. Ibrahimu hajui aende wapi, Ibrahimu hajui afanyeje, akiwa mtu wa kawaida tu. Mungu akamtokea akazungumza naye. Haleluya, haleluya. Tunapotatanishwa, tunapokuwa njia panda, hatujui tufanyeje, kama Yehoshafati alivyomwambia Bwana akiwa hekaluni, akapiga mbiu watu kufunga. Yehoshafati mfalme, wakati jamii kubwa ya Wamoabu, jamii kubwa ya Waamon wamejikusanya, wameivamia Yuda. Yehoshafati akapata taarifa, akaambiwa jamii ya Wamoabu na jamii ya Waamoni wamekuja wametuvamia. Yehoshafati akiwa na majeshi, Yehoshafati amezingirwa, hakujua afanyeje. Lakini Yehoshafati akawaambia watu, akawaambia twendeni tufunge, au tutakwenda mbele za Bwana. Yehoshafati akaingia mbele za Bwana, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akamwambia Bwana, wewe ulisema hivi, wewe Bwana, ya kwamba wewe utawahukumu mataifa. Tazama jamii kubwa ya Wamoabu wamekuja kwetu, wametuvamia, nasi hatujui tufanyeje, hatujui. Kama ambavyo wewe haujui, kuna mazingira unapitia, unatatanishwa. Naongea na mtu ambaye yuko hapa mchana wa leo, yuko hapa, yupo hapa, anayo maswali hajajibiwa, yupo kwenye utata, anatatanishwa, anaona mbele giza, anashindwa elekee wapi, anashindwa afanye nini, ametatanishwa. Nataka nikwambie, wakati ambao
Wewe umetatanishwa wakati wa giza, hujui uelekee wapi. Nataka nikwambie, ndio wakati ambao Bwana anatokea na anasema, nataka nikutangazie, sielewi upo kwenye utata gani, sielewi upo kwenye changamoto gani, una mambo unayapitia, unaona hakuna kinachoeleweka. Nataka nikwambie, wakati kama huo ni wakati ambao Bwana anatokea. Aliyesema na Ibrahimu, aliyesema na Nuhu, aliyesema na Yosafati, aliyesema na Waisraeli, ndiyo huyo ambaye aweza kusema na wewe pia, kwa sababu yeye yule jana, leo, hata milele. Hajawahi kuwa bubu, yeye si bubu na wala hatakaa awe bubu. Nataka nikwambie, Jehova huyu anaongea. Haijalishi umejihukumu, haijalishi umejikataa, haijalishi watu wamekudharau, nakwambia yuko Jehova anayesema, yeye anaongea. Nasema yeye Jehova anaongea, analo neno kwa ajili yako. Nakwambia mchana wa leo ya kwamba liko neno kwa ajili yako. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Tumezoea kumsikia Mungu wakati wa mahubiri kama huu. Ni kweli Mungu aweza kuzungumza na watu kwa njia ya mahubiri, lakini nataka nikwambie, haleluya, nataka umsikie Mungu private, nataka umsikie Mungu binafsi akizungumza na wewe kama alivyomtokea Ibrahimu, alivyomtokea Nuhu, aje kwako riko lamasa azungumze na wewe. Haleluya, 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 haleluya.
Tuna watu leo tunaishi hatujawahi kuambiwa Mungu anaweza kuzungumza na mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida. Gideon alikuwa ni mtu wa kawaida, mtu wa kawaida, mtu wa kawaida kabisa. Mpaka Gideon anasema,
mimi ni nani Bwana hata uje kwangu? Mimi ni nani? Mimi mtu wa kawaida tu, mimi ni mmoja wa watu maskini.
Gideon, Mungu anamtokea akiwa maskini wa kawaida tu. Mungu akija kwako, akituma neno kwako, akizungumza na wewe, neno moja tu, neno la Mungu moja tu, akazungumza na wewe, umetoboa. Haleluya! Oh, nampenda Bwana Yesu, anazungumza, anazungumza. Muulize akida. Akida mmoja wa jeshi, Biblia inasema alikuwa na mtumishi wake yuko anaumwa, anaumwa sana kiasi cha kufa. Yule akida akamwendea Yesu akamwambia, njoo mponye mtumishi wangu, yu karibu ya kufa. Yule akida alikuwa ni Mrumi. Akida kuwa mtu ameokoka. Yule akida akamwendea Yesu. Yesu wakati anataka kuja, akida yule akamwambia, sistahili mimi uje chini ya dari langu, sistahili, sifai, sifai, lakini sema neno moja tu, sema neno moja tu. Haleluya, sema neno moja tu na mtumwa wangu atakuwa hai. Sema neno moja tu. Tunahitaji neno la Bwana. Haleluya, haleluya, tunahitaji neno la Bwana. Mama yangu, neno la Bwana moja tu, Mungu akizungumza na wewe. Hiki ndicho ambacho Wakristo wengi ni kwa sababu hatujaambiwa. Tumejua Mungu anazungumzaga na wachungaji na manabii na watu gani. Mungu anazungumza na watu wa kawaida tu, wa kawaida, wa kawaida kama wewe, kama wewe, wa kawaida tu anazungumza na wewe. Akizungumza na wewe umefanikiwa. Sema amen, sema amen. Mchana wa leo tunataka tumsikie Mungu akizungumza. Nasema kuanzia leo mpaka wiki ijayo, hujawahi kumsikia Mungu akizungumza, Mungu atakwenda kuzungumza na wewe. Sema amen.
Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Maneno haya tuliyoyasoma ambayo Yehoshafati na Yuda wanaambiwa, tumeyachukua kama maneno ya kwetu. Haya maneno Yuda wanaambiwa, sikilizeni enyi Yuda. Kwani kufungua ufahamu leo. Sikilizeni enyi Yuda na Yerusalemu, sikilizeni haya maneno waliambiwa Yuda na Yerusalemu wakiwa kwenye situation mbaya. Haya maneno hujaambiwa wewe. Wewe unahitaji Mungu azungumze na wewe cha kwako. Tunasoma kama mfano wa kwamba kama Mungu alizungumza na kina Yehoshafati, kama alizungumza nao, ndiye huyo anaweza kuzungumza na wewe pia. Nilifundishwaga, swali nilifundishaga nani? Anaambia hapo hapo kwenye neno la Yakobo hapo palipoandikwa Yakobo, ondoa Yakobo, weka jina lako. Hapana. Yakobo aliambiwa yeye kama yeye. Mungu aliyemtaja Yakobo anaweza kukutaja nation. Haleluya. Haleluya.
Mungu aliyemtaja Nuhu anaweza kutaja David, akaja David. Sio ndo hapo, badala ya Yakobo jiweke, hapana. Yakobo ni yeye na wewe Mungu analijua jina lako. Haleluya. Acha kutembelea nyota za watu wengine, taka neno litokalo kwa Bwana. Acha kutembelea maneno ya wengine. Lazima umwambie Bwana, sema neno moja tu, sema imetosha kunukuu maneno ya wengine. Kama Ibrahimu aliambiwa, ni yeye aliambiwa, yeye ajulikana. Hata mimi Mungu anajua ya kwamba naitwa Mbele, anaelewa jina langu, anaelewa naitwa Skola, anaelewa naitwa Mika, analielewa jina lako. Mungu nataka azungumze na wewe, alitaje jina lako, aseme Victoria, nimekuja kwako. Achana maneno aliambia Debora. Debora ni Debora, yaliandikwa ili tujifunze ya kwamba Mungu anasema. Kama Mungu alisema na wale, anashindwaje kusema na sisi? Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Hizi ndizo habari Bwana ameniambia, kawaambia watu wangu, tumetembea na maneno. Aliambiwa Petro,
Petro ni Petro. Oh. Pachika jina lako pale.
Pale ambapo limeandikwa, ameandikwa Debora pale. Pale ameandikwa Debora, jiweke wewe Esther, sema mimi Esther. Hakuna. Esther ni Esther, Debora ni Debora. Aliyezungumza na Debora ndio hata leo anaongea. Haleluya, haleluya. Aliongea na mababa wa kanisa, aliongea na mababa wa imani. Habari zao hazijaandikwa kwenye Biblia kwa sababu ilikuwa tayari imekwisha kuandikwa, lakini aliongea na kina Moses Gora, aliongea na kina Lazaro, aliongea na kina, aliongea yeye aliyezungumza na wale aweza kuzungumza na wewe hivyo hivyo ukiwa wa kawaida, wa kawaida tu, wa kawaida. Haleluya, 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 haleluya.
Petro akiwa amechoka, ni mvuvi wa samaki, wamevua samaki usiku kucha, usiku kucha.
Hawajapata kitu, hawakupata samaki, walitaabika kama ambavyo umetaabika. Unataabika, hauna neno la Bwana. Ukipata neno la Bwana, haleluya, umepata ufunguo. Neno la Bwana linafungua mali, unaingia kirahisi. Neno la Bwana hakuna atakayezuia. Neno la Bwana linafungua lango, neno la Bwana linafungua njia. Nasema neno la Bwana, sema amen, sema amen. Tunapata shida, tunataabika, ni kwa sababu hatujapata neno litokalo kwa Bwana. Tungejua hili mchana na usiku, Dennis ungemwambia Bwana, sema neno, nataka nikusikie. Nakwambia Mungu anasema haleluya, haleluya, anasema. Ndio maana tunakosea hata wakati wa kuomba. Unajua maombi ni mawasiliano, ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Haleluya, haleluya. Wewe unaongea na Mungu, natakiwa umpe nafasi aongee.
Umeshakutana na mtu anasema kila mtu bwana ni mzuri, ambaye ukutana naye Mwamgongo, ukutana naye, ukikaa naye atakuwa anaongeaga yeye tu. Atakuwa anaongea yeye, yani yeye. Ukianzisha jambo kidogo la kwake analijua, kwa anazungumza, atazungumza, hakupi nafasi ya wewe kuongea. Wako hivyo. Ni vizuri kwa sababu hamwezi mkakaa wote mkawa kimya tu wote sio ongeaji, unatakiwa upate watu wa namna hiyo. Lakini kama uko hapa mtu wa hivyo, hata kama una kipawa cha kuongea sana, ni maumbile yako, basi unakuwa unatoa nafasi na mwingine naye anakuwa anaongea. Sisi ni sawa jamani? Eh? Unaongea kama kasuku. Eh? Kila kitu nakijua wewe, mambo ya mpira unajua wewe, mambo ya siasa unajua wewe, mambo ya dini unajua wewe, mambo si ya madini, si mambo ya nini walikwendaga sio angani na yeye unayo. Sasa watu wa namna hiyo ni sawa sana mtu anayeingia kwenye maombi amejua kuwasemaga kuomba kwa masafa marefu. Maana ya kuomba kwa masafa marefu haina maana ukiingia asubuhi mpaka jioni utakuwa naomba tu, unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu. Maana ya kuomba kwa masafa marefu, kuna wakati unatulia, unakaa. Bwana asifiwe. Unatulia, umepiga magoti, hata kama kausingizi katakukutia hapo, hata kwa sababu Mungu wakati anazungumza tukiwa tumetulia kwenye kausingizi, unamsikia Mungu anasema. Sio kuna mtu anapambana kausingizi, hata kama anaongea tu wakati wote tu, Mungu angalia, Mungu angalia, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndo wale akina Kasuku. Maombi ni mazungumzo, dialogue kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Ukizungumza, haleluya, weka kituo, mwambie Mungu sasa ni zamu yako na uzungumze, tulia. Bwana asifiwe. Haleluya. Unachukua, ndio maana tunakwenda kwenye maombi, tunapokwenda tunakwenda na Biblia pia, tunaomba. Kuna wakati tunachukua Biblia, tunakwenda tunasoma, kuna wakati wa kusoma. Sasa tunaposoma hii Biblia hii, maneno yote yaliyoko humu haya ni maneno ya Mungu. Lakini Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, unapokuwa unaisoma hii Biblia kama logos, unapoisoma Mungu aweza kuzungumza na wewe live. Kuna neno litakuja kwako, utasikia limekuja kwa nguvu kabisa. Unapata maelekezo kupitia neno la Mungu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa nini tunaweka kituo? Tunapumzika, tunanyamaza, tunanyamaza, tunataka na Mungu naye azungumze.
Mtu kaomba, kapiga saa yake nzima, toka hapo, yani nimeomba hapa, yani nimeomba, nilikuwa naongea na Mungu. Naongea na Mungu. Mungu nampe nafasi azungumze. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Mungu anaongea hata leo? Halo? Halo. Petro wakati amechoka, wamevua samaki hawajapata kitu, mwanaume akatokea. Haleluya. Haleluya. Mwanaume Yesu akatokea. Alipotokea akamwambia Petro, chukua chombo, nenda kakitweke mpaka kilindini, nenda katikati pale, nenda kakiweke kile chombo ukavue samaki. Petro akasema, Bwana, tumepata taabu usiku kucha, hatujapata kitu. Tumehangaika usiku kucha, hatujapata kitu, ila, haleluya,
kwa kuwa wewe ndio umesema. Oh, ay, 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 ay. Ila kwa neno lako tutafanya hivyo, kwa neno lako tutakwenda mpaka kilindini. Nataka nikwambie, tunahitaji ndani ya sauti ya Mungu yako maelekezo. Ndani ya sauti ya Mungu kuna njia ya kupita. Ndani ya sauti ya Mungu kuna sauti ya Bwana anazungumza. Umetatanishwa, yeye anatokea. Biblia anasema Petro walipokwenda mpaka kilindini kwenda kuvua samaki, tena ni mchana.
Samaki wavuagi mchana, samaki ni usiku. Ila kwa sababu Bwana mkubwa amezungumza, ameongea, ameongea,
ameongea. Haleluya. Biblia anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Tunahitaji neno. Kasaba unahitaji neno. Mama Juliet unahitaji neno. Yohana unahitaji neno. Kata binti yangu unahitaji neno. Mungu anasema, anazungumza. Wewe ambaye ni wa kawaida atazungumza na wewe. Biblia inasema alipofanya vile kina Petro
wakapata samaki wengi wa kutosha. Neno la Bwana. Nasema neno la Bwana. Haleluya. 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 Wakati akina Yehoshafati amechoka, yuko mbele za Bwana, mfalme anasema wala hatujui tufanyeje, kama ambavyo naona sema sijui nifanyeje. Ndipo Biblia anasema Yezieli mwana Yezieli Zekaria akajiliwa na Roho wa Bwana, akajiliwa katikati ya kusanyiko, katikati wakati anaomba, ikatokea sauti ya uvuvio, mtu mmoja nabii akavuviwa, akasimama. Mkutano mzima ukanyamaza kimya, ukasema, sikilizeni Israeli na Yuda yote, sikilizeni, Bwana anasema. Mungu aliyezungumza kupitia Yezieli ndiye aweza kuzungumza na wewe leo. Akawaambia msiogope. Na Mungu, usikie Mungu anakuambia wakati unaogopa, aje kwako anakuambia mwanangu usiogope,
azungumze na wewe. Wewe kama wewe, acha kuchukua maneno aliambiwa Joshua ya kwamba Joshua usiogope. Hapana, Mungu azungumze na wewe, akwambie Nasho Gabriel, Furaha mwanangu, usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, usiogope, mimi ni yeye yule nisiyebadilika, usiogope. Jamii kubwa ya maadui wako wanakuja, umepokea taarifa zinazoogopesha, umepokea taarifa zinazotisha, uko naogopa. Unatakiwa msikie Mungu anazungumza na wewe,
anakuambia mwanangu, mwanangu, usiogope.
Usiogope. Haleluya, haleluya. Nataka umsikie Mungu
akizungumza na wewe. Yaachana na anayosema ya kwamba usiogope. Mimi nataka Mungu azungumze na wewe, umsikie yeye kama yeye, kwa sauti ya ukimya, kwa sauti ya juu, kwa sauti ya umsikie yeye kama yeye, yeye kama yeye, akwambie
usiogope. Haya ninayohubiri haya waliambiwa kina Yehoshafati. Nataka Mungu azungumze na wewe. Mungu anasema, aseme na wewe leo, aseme na wewe kesho, aseme na wewe kesho kutwa, kwa njia ya ndoto, kwa njia yoyote, kwa njia ya sauti ya wazi. Usikia na kuita Ezekieli,
Ezekieli, Ezekieli, ni mimi Bwana Mungu wako, ni mimi nina kuambia Ezekieli, endelea, mimi ni Mungu wa baba yako, nakwambia endelea.
Anataja jina lako, hajaacha kusema. Halo, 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 hajaacha kusema. Anasema kinachonisaidia mimi huwa ninasikia Mungu akisema. Haleluya, haleluya. Huwa ninasikia Mungu akisema, akinionya, akiniambia acha hii, acha. Najua Mungu amezungumza na mimi. Kinachonisaidia na kitakachonisaidia ni pale nitakapoendelea kuitafuta sauti ya Mungu aendelee kuzungumza na mimi. Mungu akisema, akisema, hakuna atakayezuia. Akisema, akisema utafanya makubwa. Akisema, akisema, akisema utafika mbali. Akisema utapata samaki wengi. Akisema, akisema, akisema. Sema Mungu, sema nami. Haleluya,
haleluya. Lazima uanze kudai, umsikie Mungu akisema. Ukiwa kwenye maombi usikie Bwana akisema, akikwambia ni mimi nimekuja. Akikuonya unajua Mungu amenionya. Akikwambia acha hiki, unajua ni Mungu amesema. Akikwambia fanya hiki,
unajua ni Mungu amesema. Akikwambia tii, fanya. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo, taendelea siku ya Ijumaa. Praise team njoo sasa. Riko ramasaka ribabosh ribabosh. Waliofanya makubwa walimsikia Mungu akisema, nami nitafanya makubwa kwa sababu ninalo neno, ninalo neno. Nawe lazima udai neno litokalo kwa Bwana. Lazima udai neno, ambia Bwana, wewe si Mungu uliye bubu, wewe ni Mungu unayesema. Na kuanzia leo watu mtaanza kusikia Mungu akizungumza. Tahadhari ni kujua hii ni sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Ukiona kuna jambo Mungu unasikia unaambiwa, labda linaleta utata, kabla hujalitendea kazi, muone mchungaji, mwambie nimesikia sauti hii, utapewa ufafanuzi. Hivi shetani anajua, anaweza naye akaja akazungumza na wewe. Na mchana wa leo, sijui ni wangapi, lakini mchana huu hapa hapa kuna watu watamsikia Mungu mchana huu. Hii ya mahubiri ya achana nayo. Hii nilikuwa nakufundisha. Mchana huu tunapokwenda kuabudu na kwenda kuomba, kuna watu watamsikia Mungu akizungumza nao mchana huu wa leo. Sawa? Walioko nje waingie ndani. Twende praise team tuabudu. Abudu katika roho na kweli, jituni ukiwa na shauku ya kutaka kumsikia Mungu. Lazima uwe na shauku, umeelewa? Jenga shauku, Mungu azungumze Na wewe. Karibu praise team.
Asifiwe. Naomba tumwabudu Mungu, tumwambie aseme nasi. Sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia.
Inua mikono yako juu.
Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia.
Hebu nenda mbele za Bwana sasa. Ukiwa unaweza kupiga magoti vyovyote uwezavyo, hebu anza kuzungumza na Bwana ukimwambia Bwana, nahitaji kusikia kutoka kwako. Anza kuzungumza na Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa,
Sema nami mchana wa leo, nataka kuisikia sauti yako, nataka kuisikia sauti yako. Omba ukimaanisha wewe ni Mungu anayesema, wewe ni Mungu anayesema. Bila shaka umetatanishwa. Omba mbele za Bwana, mwambie Bwana, nataka kusikia kutoka kwako, nataka kusikia kutoka kwako, nataka kusikia kutoka kwako. Uliyesema na wana wa Israeli, uliyesema na kina Yehoshafati, uliyesema na kina Ibrahimu, e Bwana sema nami, sema nami e Bwana. Uliyesema na Petro, uliyesema na mitume, ulisema na Paulo, e Bwana mchana leo sema na kanisa lako, sema na watu wako e Bwana, sema na kanisa lako, sema na mwanamke. Yuko mwanamke yuko hapa e Bwana ametatanishwa, yuko binti yuko hapa ametatanishwa, hajui afanyeje. E Bwana ahitaji kusikia kutoka kwako. Yuko mtu yuko hapa Bwana amechoka, amekata tamaa, mahubiri hajamsaidia, anahitaji neno litokalo kwako. E Mungu anayesema, sema e Bwana, sema e Bwana, sema e Bwana, sema e Bwana. Roho Mtakatifu, sema e Bwana, sema na baba yule, sema na kijana huyo yuko hapa Bwana, amechoka, amekata tamaa. E Bwana sema naye, e Bwana sema naye. Wewe unalituma neno, unasema ulituma neno kuwatoa watu katika maangamivu yao. Litume neno lako kwa mwanamke yule, tuma neno lako kwa binti huyo, tuma neno lako. Sema e Bwana, sema e Bwana, sema e Bwana, wasikie kutoka kwako. E Bwana sema, e Bwana sema, e Mungu yupo. E Bwana sema, e Bwana sema. Endelea kuomba, utaisikia sauti ya Bwana kwa ndani, utamsikia Bwana akisema na wewe. Nami ninafungua masikio yako ya ndani, ninayafungua yamsikie Bwana. Masikio yako nayafungua yamsikie Bwana, yasikie sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ndani yako. Sikia sauti. Yuko hapa, yupo hapa. Mwambie Bwana sema nami, mwambie Bwana sema nami. Yule akida kasema, sema neno moja tu, sema neno moja tu. Mchana wa leo yupo hapa, anasema yupo hapa. Roho Mtakatifu yupo hapa. Roho Mtakatifu sema, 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 sema. Yuko mtu yuko hapa, Bwana yuko anaogopa, anaogopa ajue atafanyaje, anataka kusikia kutoka kwako. Sema e Bwana, sema e Bwana, sema na watoto wako, sema na kanisa lako. Twahitaji neno litokalo kwako, neno lako e Bwana. Achilia neno, achilia neno, achilia neno, achilia neno, achilia neno, achilia neno. Linanyamazisha sauti za mashetani, lazinyamazisha sauti za mashetani, lazinyamazisha. Sikia sauti, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana ikukuelekeza, ikukuelekeza. Pasipo neno watu wanaangamia. Yatosha, tumetembea kwa kubahatisha, yatosha, tumekosa ufariji. Sikia neno, sikia neno, sikia neno, sikia neno. Neno linainua, neno linainua, neno linainua, neno linainua. Litakuinua wewe, litakuinua wewe, litakupeleka mbali. Sikia neno, sikia neno, sikia neno, sikia neno, sikia neno, sikia neno. Yupo hapa, yuko hapa, yuko hapa, anasema, yupo hapa, anasema, yupo hapa, yuko hapa. Aseme na wewe, aseme na wewe kwa habari ya vita ulio nayo, aseme na wewe kwa habari ya upinzani ulio nao, aseme na wewe. Yupo hapa, yupo hapa. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana. Tumechoka maneno ya watu.
Tu hayajatusaidia, hayajatusaidia. E Bwana, ribabo ribabo.
Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Mungu anajua jina lako.
Mungu analijua jina lako. Kwa nini ataje majina ya wengine? Kwa nini sitaje jina lako? Kwa nini sitaje jina lako? Kwa nini sitajwe wewe? Kwa nini sitaje jina lako? Wewe anakujua, anajua jina lako, anajua jina lako. Acha kujidharau, anajua jina lako, analijua jina lako, analijua jina lako, analijua jina lako. Kwa nini asitaje jina lako? Alitaje jina lako leo, alitaje jina lako leo, alitaje jina lako leo, alitaje jina lako leo, alitaje jina lako leo. Akuita leo, akuita leo, akuita leo. Neno la Bwana lije kwako, neno la Bwana lije kwako. Yeye aliyesema lakini Zerubabeli, yeye aliyesema lakini Yoshua, aseme na wewe. Neno la Bwana, pokea neno la Bwana, pokea neno la Bwana. Sikia sauti, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana.
Simamisha vyombo, simamisha vyombo, kila mtu endelee kuomba.
Simamisha vyombo, simamisha vyombo, kila mtu endelee kuomba. Ribabos, maneno ya watu yametuvunja moyo, maneno ya watu yametuvunja moyo. Leo msikie Bwana, leo ana neno kwa ajili yako, ana neno kwa ajili yako. Endelea kuomba. Mimi na moyo wako, mimi na moyo wako. Yeye anasema yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Atakupa maelekezo. Pokea maelekezo, pokea maonyo, pokea maelekezo, pokea maonyo, pokea maelekezo. Pasipo maelekezo watu angamia. Yatosha walivyoangamia, yatosha walivyoangamia. Walioko nje waingia ndani. Binti Jehova, ingia ndani, ingia ndani, binti Jehova, ingia ndani, binti Jehova. Kusiwepo mtu nje, mtu asikae nje, ingia ndani, kila mmoja ingia ndani. Endelea kuomba. Funga mlango huo, funga mlango huo, funga mlango. Kila mtu ingia ndani, kila mtu aombe. Yuko hapa, yupo hapa, yupo hapa, anayesema yupo hapa, yupo hapa, yuko hapa. Hata kushughulika na wengine. Omba Bwana, unahitaji neno. Yupo hapa Masia, yupo hapa Masia, yupo hapa Masia. Yatosha umelia, yatosha, yatosha. Sikia, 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 sikia. Anasema haijalishi umri ulionao, haijalishi ni kijana. Mungu alizungumza na Samueli akiwa ni mdogo, akiwa ni mtoto mchanga. Mungu angalia umri, Mungu angalia uzee wako, angalia, anasema, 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 hata kama umekosea, atasema atakuonya, atasema atakuonya, atakuelekeza. Ribabo riko ramasaka. Ile nabii akasema hamtahitaji kupigana. Bwana anasema, anasema leo tumewekewa mikono haijatusaidia, tumetabiriwa haijatusaidia. Leo sikia neno, leo sikia neno. Leo Bwana aseme na wewe, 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 aseme na wewe. Anasema Masia, anasema Bwana, anasema Bwana, sema na watu hawa, sema na mabinti wako hapa, sema na Bwana. Mashetani ameongea, imetosha sasa, imetosha sasa. Tunataka kusikia sauti yako, sauti yako, Sauti yako. Yeye ana upendeleo, yeye ana upendeleo. Aseme kwa habari ya watoto wako, aseme kwa habari ya mume wako, aseme kwa habari ya ndoa yako, aseme kwa habari ribabo ribabos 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 ribabos. Ndio, ndio, ndio.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Mimina moyo wako kwa Bwana. Unajisikia kuendelea kumimina, usinyamazishwe, usinyamazishwe. Endelea kuomba. Wakati wa kunyamaza utasikia unaambiwa nyamaza, utasikia sauti na kuambia, utasikia sauti na kuelekeza nyamaza. Mimina moyo wako, endelea kuomba, endelea, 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 endelea kuomba, endelea, endelea kuomba, endelea. Iko sauti inakuja, iko sauti inakuja, iko sauti inakuja, iko sauti inakuja, iko sauti, iko sauti, iko sauti, iko sauti inakuja, inakuja.
Ndio, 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 ndio. Amen. Amen. Unaweza kutulia, tulia kimya. Unaweza kutulia, tulia kimya. Unaweza kutulia, funika macho yako, inamisha kichwa chako, tulia. Unaweza kutulia, tulia, tulia. Umsikie Mungu anazungumza. Tulia, umsikie Mungu anazungumza. Kitaeleweka, wewe tulia tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka. Wewe tulia tu, kitaeleweka tu, kitaeleweka. Mungu yu hai anasema,
Yu hai anasema, yu hai anasema, anasema
tulia, Amen. Amen. Tulia, jikaze. Tulia, jikaze. Tulia kimya. Tulia kimya. Kwenye ukimya Mungu anasema tulia kimya. Tumwache Mungu azungumze yeye. Tulia kimya, Mungu yuko anazungumza nao. Utaisikia sauti ya Mungu. Tulia kimya tu. Tulia kimya tu. Jizuie, tulia kimya. Kuna mtu yuko anahojiana na Mungu mchana wa leo. Kuna mtu yuko anahojiana na Mungu. Endelea kuhojiana naye. Kuna mtu yuko anahojiana na Mungu. Kuna mtu yuko anahojiana na Mungu. Kuna mtu anapokea maelekezo. Kuna mtu yuko anapokea maonyo. Kuna mtu yuko anatiwa moyo. Roho Mtakatifu, ninatoa shukrani zangu kwako. Asante kwa kuwa Mungu umesema nasi. Umesema na watoto wako. Asante kwa wale ambao umenena nao. Na asante kwa wale ambao utakuwa ukinena nao wakati wanarudi majumbani kwao. Wako wengine utanena nao usiku wa kuamkia leo. Wengine utanena nao alfajiri ya kuamkia kesho. Wengine utanena nao kesho kutwa. Pokea heshima, Roho Mtakatifu unayezungumza. Sauti za mashetani hazina nafasi tena. Umetupa maelekezo na utaendelea kusema nasi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya sauti ya ndani, kwa njia ya sauti ya wazi, kwa njia ya unabii, kwa njia ya uvuvio. Utaendelea kusema nami, utaendelea kusema pia na watoto wako.
Katika jina la Yesu Kristo, amen. Simama mahali ulipo, simama. Unaweza kusimama sasa, simama. Shika kifuani pako, shika kwenye kifua chako hapo, alafu inamisha kichwa chako. Baba, wakati wa kutulia na kutafakari, wakati ambao mzuri ambao Mungu unazungumza na sisi. Hata sasa watoto wako wanapokuwa wameinamisha vichwa vyao na mikono yao wameweka kwenye mioyo yao, wape ufahamu, zungumza nao tena. Ambaye amesalia usizungumze, zungumza naye asikie mchana wa leo. Wakati wa kutafakari, tunapokea ufunuo, tunapokea maelekezo. Ninakushukuru e Mungu kwa kuwa umekwisha kusema na baadhi ya watoto wako na wengine utaendelea kusema nao. Tutasikia shuhuda na tutaona mambo makubwa. Tutaona watoto wako wakiwa wamejawa na furaha kwa sababu umezungumza nao. Pokea heshima na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa tunaweza tukaketi. Asante sana Praise Team. Utaendelea kumsikia Mungu akizungumza na wewe. Na Ijumaa nitafundisha tena, fundisha kwa kina. Baada ya kusema haya, tunakuwa tumefika mwisho wa ibada yetu, na naomba kabla sijamaliza, naomba tuweke chombo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Daudi. Yule mtumishi wa Mungu anatuombea, na tangu Jumatano yuko hospitali, tangu